Habari za kutwa, natumai hamjambo na kualikeni katika taarifa yetu ya habari. Mimi Charles Hilary pamoja na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Hela ya kulipa advance payment ya 15% ipo leo hata mkitaka kuchukua.
Baada ya kukwama kwa zaidi ya miaka 40, ujenzi mradi wa umeme bonde la mto Rufiji wasainiwa.
Mmiliki wa mabasi ya Muro akiri kutakatisha fedha, alipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 100.
Tohara inabidi iwe salama, izingatie taratibu za kitabibu.
Kijana mmoja mkoani Mara anusurika kifo kwa kupoteza damu nyingi kisa tohara hatarishi.
Karibu sana kwenye AzamNews. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download sasa kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Hatimaye serikali ya Tanzania imetia saini mkataba wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji unaotarajiwa kuanza hivi karibuni baada ya mkandarasi kutoka kampuni ya Arab Contractor ya Misri kushinda zabuni ya ujenzi huo. Akizungumza Ikulu Dar es Salaam wakati wa hafla ya utiliaji saini mkataba huo, Rais Dr. John Magufuli amesema mradi utagharimu jumla ya shilingi trilioni 6.55 zitakazotolewa na serikali ya Tanzania. Upendo Michael ameshuhudia utiwaji saini huo.
Ni viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu wa Misri pamoja na viongozi wengine kutoka nchi hizi mbili, Tanzania na Misri, wameshuhudia utiliaji wa saini wa kuanza rasmi ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji maarufu kama Stiegler's Gorge, ambapo Rais amesisitiza kuwa kukamilika kwa ujenzi wa mradi huu utaenda kuisaidia Tanzania kuwa na umeme wa kutosha.
Hela ya kulipa advance payment ya 15% ipo leo hata mkitaka kuchukua. Ipo hata leo, mkimaliza taratibu za kibenki na nini mnapewa. Zipo. Hatuta default katika kulipa certificate zenu, kwa sababu tunajua mradi huu ni wa taifa letu. Tukifeli mradi huu, maana yake tumefeli kwenda kwenye nchi yenye neema, yenye maendeleo ya kuwaondolea shida wa Tanzania.
Tangu kutangazwa nia ya kuanza ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji, kumekuwa na upinzani mkubwa, huku baadhi ya wataalamu wanaharakati wa mazingira wakidai kuwa utaleta athari za kimazingira, jambo ambalo Rais Magufuli amelikosoa kwa ushahidi.
Mradi huu kiuhalisia kabisa utasaidia kutunza mazingira. Mradi huu utasaidia kutunza mazingira. Kwanza kwa sababu umeme wa maji ni rafiki wa mazingira. Lakini pili, eneo litakalotumika kutekeleza mradi huu ni dogo, ni kati ya asilimia 1.8 hadi asilimia 2 ya eneo lote la hifadhi ya Selous, ambalo ni kubwa kuliko baadhi ya nchi.
Waziri Mkuu wa Misri Dr. Mustafa Madbouly amesema atahakikisha wanakuwa bega kwa bega na Tanzania ili kukamilisha mradi huu ambao utaimarisha ushirikiano wa muda mrefu uliopo baina ya nchi hizi mbili.
It is our belief, however, that we have just only scratched the surface of the tremendous potential of cooperation that exists between our two countries, and would like to stress on Egypt's commitment to working hand in hand with our brothers in Tanzania to fulfill That potential.
Nina imani kwamba hadi sasa tumegusa kidogo fursa za mashirikiano baina ya nchi hizi mbili, na ni imani yangu kwamba Misri ipo tayari kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu na ndugu zetu wa Tanzania ili kuendelea kushirikiana katika mambo mengi zaidi.
Mradi huu utakaokamilika baada ya miezi 36 sawa na miaka 3 utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2115 za umeme, ambapo kwa sasa Tanzania inazalisha na kutumia umeme megawati 1560. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kuliangalia zaidi swala hilo, nimezungumza na mtaalamu wa maji na mazingira kutoka idara ya jiolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Hudson Nkotagu. Na kwanza nimemuuliza ni kwa nini kumekuwa na upinzani dhidi ya mradi huu licha ya umuhimu wake kwa taifa.
Wanaopinga nafikiri hawajui wanachokizungumza, kwa sababu mradi huu una faida nyingi zikiwemo za kimazingira, vile vile za kiuchumi na za kiustawi wa jamii. Sasa kwa upande wa mazingira, ujue kwamba eneo la mbuga za Selous ni kilomita za mraba takriban 45,000 na eneo la bwawa la kuzalisha umeme pamoja na eneo la mahala pa kuweka mitambo ya kuzalisha umeme ni kilomita za mraba karibu 1350 za eneo, sawa na 3% tu ya eneo lote la mbuga za Selous. Sasa ukiangalia wakati huo huo eneo la bwawa peke yake linachukua takriban kilomita za mraba 1200, sawa sawa na asilimia 2.66 au asilimia 2.7 ya eneo lote la mbuga hizo. Hivyo eneo la mradi ni dogo sana ukilinganisha na eneo lote la mbuga za Selous. Lakini vile vile huu mradi utakapoanza kutumika takriban mwaka 2021, nishati ama umeme itakayopatikana itakuwa ya kutosha, ya uhakika, ya kutabirika na nafuu kwa matumizi ya majumbani na viwandani. Hivyo basi itaboresha uhifadhi na utunzaji wa mazingira kitaifa kwa kupunguza kasi ya ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa na kuni na kilimo kisichoendelevu ambacho hadi sasa zinakaribia hekta 373,000 za misitu zinakatwa kwa mwaka kwa ajili hiyo.
Lakini kuna swala jingine ambalo tunaweza tukalijadili kidogo tu kwa ufupi, kwamba huu mradi utakapoanza kujengwa itabidi mto Rufiji ugeuzwe njia yake eneo lile ambapo mradi utajengwa, yani uchepushwe maji yake. Katika kufanya hivyo, na swala la mazingira likoje?
Spillway zake ni yale maji ambayo yanakuwa ni mengi zaidi ya ile uwezo wa ule bwawa. Kwa hiyo yale yatakwenda kwenye mkondo ule ule uliokuwepo tangu zamani. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna tatizo hilo.
Utaalamu ambao utatumika hapa ni wa hali ya juu sana. Unazungumziaje hili hasa tukizingatia kwamba ni Waafrika wenyewe kwa wenyewe tunaofanya shughuli hizi na pesa hizi zinazotumika ni kutokana na vyanzo vya mapato ya ndani?
Nafikiri hilo ni heshima kwa serikali yetu na hususan Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumeweza sasa kujisimamia wenyewe na kuweza kufanya kitu kama hicho ambacho ni kikubwa kwa taifa hili. Hiyo nafikiri lazima tuipongeze serikali.
Hebu tufahamishe unafuu wake unakujaje kuliko vyanzo vingine vya kupatikana kwa umeme?
Sawa sawa. Sawa sawa. Unafuu wake uko hivi, ni katika uzalishaji wake. Tunatumia maji ambayo ni maji asili yako hapo ya kila wakati yanazunguka, na ndio tunatumia kuzalisha umeme. Ukilinganisha na kitu kama umeme unaotokana na gesi, umeme utaotokana na joto ardhi. Hivyo vyote ni kwamba ni vitu ambavyo vinahitaji uchimbe sana mpaka uje ufikie, kwa mfano hiyo gesi yenyewe, na uisafirishe kama unavyojua tulivyoisafirisha kutoka Mtwara mpaka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ukija kuanza kupiga mahesabu na kuanza kuzalisha, gharama ile ya kupata umeme kutoka kwa gesi itakuwa ni kubwa. Lakini kwa maji ambayo yako hapo hapo kwenye maporomoko ya mto Rufiji au Stiegler's Gorge, ni kwamba kwa dunia nzima hata hivyo ni kwamba umeme wowote ambao unazalishwa kutokana na maji ni wa bei nafuu.
Ni Profesa Hudson Nkotagu, mtaalamu wa maji na mazingira, idara ya jiolojia, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alipokuwa akizungumza na mwenzangu Charles. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu mmiliki wa mabasi ya Muro Majid Kimaro kulipa faini ya shilingi milioni 115.
au kifungo cha miaka 8 jela baada ya kukiri kutakatisha fedha na kuongoza genge la uhalifu ili kuiba mafuta katika bomba linalomilikiwa na mamlaka ya bandari TPA. Pia mahakama imeamuru gari aina ya Scania lenye namba za usajili T956 ADH ambalo ndilo lililotumika kuiba mafuta zaidi ya lita 26,000 za dizeli na petroli zitaifishwe na kuwa mali ya serikali. Majid ameachiwa huru baada ya kulipa fedha hizo na kukubaliana na masharti ya mahakama. Tupate taarifa kamili.
Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba amesema mahakama inamtia hatiani mshtakiwa huyo kwa makosa mawili ambayo amekiri mwenyewe kuyatenda. Katika shtaka la kwanza ni kuongoza genge la uhalifu ambapo Muro alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3 jela, ambapo inadaiwa Julai mosi mwaka 2016 na Januari 8 mwaka huu katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine kwa pamoja na wenzake ambao hawapo mahakamani hapo, aliongoza genge la uhalifu kwa lengo la kutoboa bomba la mafuta la TPA ili kuiba mafuta. Katika kosa la pili ambalo ni utakatishaji wa fedha, mshitakiwa alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 110 au kifungo cha miaka 5 jela. Muro alifikishwa mahakamani hapo mwezi Oktoba mwaka huu na alikaa gerezani miezi miwili ambapo alifutiwa mashtaka na kusomewa upya na kukiri makosa yake.
Kijana Mwita Marwa wa wilaya ya Tarime mkoani Mara amenusurika kifo baada ya kupoteza damu nyingi kwa kufanyiwa tohara isiyo salama kijijini kwao Kemakoterere. Kijana huyo alikutwa na msafara wa mkuu wa wilaya ya Tarime akiwa ameanguka barabarani bila msaada wowote, huku ndugu zake wakificha ukweli wa tukio kwa kusema hakuwa na tatizo lolote. Augustine Mgendi ameshuhudia tukio hilo.
Huu ni msimu wa tohara katika wilaya za Tarime na Serengeti mkoani Mara, ambapo vijana mbalimbali wanafanyiwa tohara ikiwa ni sehemu ya kutimiza moja ya mila, lakini mbaya zaidi wengine wanafanyiwa tohara isiyo salama.
Sizo salama zina madhara, mojawapo ni kutoka damu nyingi na kuweza kupoteza maisha kama hii mnayoiona hapa.
Baada ya kufikishwa katika hospitali ya wilaya ya Tarime na kupata huduma ya kwanza kutoka kwa madaktari waliokuwepo, mkuu wa wilaya Glorious Roga akazidi kusisitiza tohara salama, huku daktari aliyempokea mgonjwa huyo akieleza jinsi hali ya mgonjwa ilivyokuwa.
Tohara inabidi iwe salama, izingatie taratibu za kitabibu, ifanyikiwe hospitalini, isiwe ya ukatili, zitumike dawa kama ganzi, ashonwe mishipa inayotoa sana damu, lakini sio hizi ambazo wanakwenda kufanyia porini, halafu wanatakiwa watembee zaidi ya masaa 3 akishakatwa kutoka porini mpaka kufika nyumbani, anatoka damu nyingi kama tulivyoshuhudia huyu kijana ambaye tumemwokota njiani.
Kwa yeye mwenyewe hata hajitambui, hajui yuko wapi, na kumwangalia ilionekana kwamba amepoteza damu nyingi sana, ndio maana alikuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo tulichofanya, tumemuingiza katika wodi namba 7 na kuanza kumfanyia matibabu. Kitu cha kwanza tumeinua miguu yake kuingiza damu katika ubongo. Alafu baadaye tumepima mapigo ya moyo, tukaona damu yake ni chini zaidi, tukamwekea drip haraka haraka sana katika mikono yote miwili, damu nani hizo drip zikaenda free. Sasa kwa hiyo tunashughulikia masuala ya damu.
Licha ya kutokea kwa tukio hilo ambalo lingeweza kusababisha kupoteza maisha kwa kijana huyo, lakini bado sherehe katika maeneo mengine ziliendelea. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Watu hawana huruma. Kijana mkubwa kabisa yule.
Ndo mila. Ndo mila.
Hii ni Azam News. Mkurugenzi mtendaji wa ATCL aagizwa kuchunguza hujuma dhidi ya shirika hilo. Dar es Salaam na Simiyu wagawa vitambulisho kuwatambua wafanyabiashara wadogo.
Naam, tunawakaribisha tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye Amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege nchini ATCL Ladislaus Matindi kuchunguza kwa kina tuhuma za kuwepo kwa viashiria vya hujuma dhidi ya shirika hilo. Ameyasema hayo mkoani Morogoro alipofungua mkutano wa baraza la wafanyakazi wa ATCL.
Kuna wenzetu wanafanya hujuma, yani hawana ile fair competition, hawana. Wanafanya kila siku wao wanaangalia kwenye kompyuta ATCL kafanya nini ili wa count anachokifanya ATCL. ATCL wao wanafanya biashara kwa fair competition, wenzao hawafanyi kwa fair competition. Ndio maana nikasema waimarishe kitengo cha marketing kujaribu kuangalia kama kuna hizo hujuma zinazosemwa, basi na wao washughulike nazo kuziondoa, lakini waendelee kufanya kazi kwa umakini. Ile fair competition tunahitaji.
Tayari tulishazipata hizo habari, tulishazipata hizo fununu, na tuna vitengo mbalimbali ndani vinavyohusiana hasa na kuhakikisha kwamba shirika limeundwa, limelindwa. Mojawapo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kitengo cha masoko marketing, lakini tuna kitengo kizuri pia cha usalama wa ndani kuhakikisha kwamba tuko salama kwa mifumo, kwa watu wetu, kwa kila kitu.
Ladislaus Matindi huyo mkurugenzi mtendaji wa ATCL. Ugawaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo nchini umeanza mkoani Dar es Salaam, huku wale wanaotaka kufanya udanganyifu wakitakiwa kuacha mara moja kwa kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Estabela Malisa na taarifa kamili.
Ni zoezi la ugawaji vitambulisho linaloendelea hapa katika ofisi ya halmashauri ya Ilala Anatoglo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni utekelezaji basi wa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kutoa vitambulisho vile kwa wajasiriamali wadogo ili waweze kurasimiwa na kutambulika rasmi.
Furahia sana zoezi hili, linaenda vizuri, haina usumbufu wa aina yoyote ile.
Mimi naona ukifuata huku ni bora zaidi kwa sababu kuwa unapunguza nani, yani ili zoezi lilishe kwa muda.
Zoezi hilo limeanza jana katika wilaya ya Ilala likiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Sofia Mjema, akisema wamewahi kufanya zoezi hilo kutokana na kuwepo wa taarifa ya baadhi ya wafanyabiashara katika mfumo wa kielektroniki, huku wakijizatiti kudhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu.
Kuna kundi la watu katika eneo la Kariakoo ambapo wengi wao ni watu wenye maduka, wametayarisha vijana waje wajiandikishe ili sasa wenyewe na wenyewe waonekane kama ni wafanyabiashara wa Kariakoo, wa machinga, waanze kuuza. Mimi naendelea kutoa onyo kwamba kwa nini wako hapa kwa ajili ya kuisabotage hii shughuli yote ambayo Mheshimiwa Rais, na hao lazima tuwachukulie hatua kali.
Hapa ni katika soko la Kariakoo ambapo wafanyabiashara wake wamenufaika na vitambulisho hivyo, na hapa wakatoa maoni yao.
Wale wanaotoa vitambulisho wao wanapita huko kwenye makazi yetu huko kwamba bwana hapa fulani, we nani, we nani, we nani, we hivyo hivyo, ndio zoezi ingekuwa rahisi zaidi.
Hoja ya kukaguliwa biashara kabla ya kupatiwa vitambulisho hivyo kwa baadhi ya wafanyabiashara hao pamoja na wenye maduka nalo likapatiwa majibu.
Njoo manispaa tukuweza kukupa eneo ambalo ni kwa ajili ya kwako wewe machinga, na tumeshapeleka watu wetu ili waende wakahakiki. Sisi hatutachoka, tuonyeshe biashara yako ilipo. Lakini uzuri pia tuna viongozi wao ambao wanajua biashara za wenzao. Kwa hiyo wanaonyesha kabisa biashara hii ipo, na wengine wanawaambia hapa hapa, wewe huna biashara.
Na wale wenye maduka ya majumbani huku mitaani na wenyewe kuna wengine ambao mtaji wao ni chini ya milioni 4.
Bado tunaendelea kuwaita, bado tunaendelea kuambia wajitokeze. Sisi tuko, tuna wataalamu wetu wataenda kuangalia hizo biashara zao. Ikiwa iko nyumbani na unaendelea kuishika mkononi na iko chini ya milioni 4 na imethibitika hivyo, kwa nini usipewe kitambulisho?
Ugawaji umeelezwa kuwa ni endelevu kwa maeneo yote ambayo wafanyabiashara wanastahili na wametakiwa kuwa na subira. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Nako mkoani Simiyu, wajasiriamali wadogo wameanza kugawiwa vitambulisho vya kutambuliwa kwao kama ilivyoagizwa na Rais Dr. John Magufuli, ambapo zoezi hilo leo limefanyika katika wilaya ya Bariadi ambayo imekabidhiwa vitambulisho 10,000. Jana wakuu wa wilaya za mkoa wa Simiyu waligawiwa vitambulisho na mkuu wao wa mkoa Anthony Mtaka. Rehema Evans ameshuhudia zoezi hilo.
Wakizungumza baada ya kupokea vitambulisho hivyo, wajasiriamali hao wamesema wana imani kuwa Kupitia vitambulisho hivyo wataepukana na usumbufu waliokuwa wakikutana nao kabla ya kutambuliwa rasmi.
Tulikuwa tunasumbuliwa, mara tukakate tini namba, mara sijui tufati vilongo vingi, unajikuta ule muda huo mtaji hautoshi.
Nilikuwa nafika mahala fulani nahangaishwa. Siku moja nilifuata spare za wateja wangu, nilikamatwa Mwanza, nikaombwa leseni, sina leseni.
Ukiweka biashara wanataka ushuru, sasa hivi itanisaidia sana, sitapata usumbufu tena.
Awali akitoa maelekezo juu ya vigezo vya mtu anayestahili kuchukua vitambulisho hivyo, mkuu wa wilaya ya Bariadi ametoa angalizo kwa wale wanaotambuliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutochukua vitambulisho hivyo.
Kama tayari umeshasajiliwa TRA, usichukue kitambulisho. Biashara ambayo tunaanza ni ile ambayo haina TRA au huna TIN yoyote, kwa sababu ukichukua tena hivi vitambulisho na wewe una TIN, maana yake umeshalikoroga sasa.
Ni baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wakiendelea kuchukua vitambulisho vyao ambavyo vimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kurasimisha biashara zao. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Sheikh wa mkoa wa Tabora Alhaj Ibrahim Mavumbi amesema ipo haja kwa viongozi wa Kiislamu mkoani humo kuondoa tofauti zao kwa kukaa pamoja na kujitathmini ili kurejesha umoja miongoni mwa waumini ambao umekuwa ukisuasua. Amesema hayo wakati waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Tabora wakiadhimisha miaka 50 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Juma Kapipi alikuwepo kwenye maadhimisho hayo.
Katika kuadhimisha miaka 50 ya BAKWATA, Sheikh Ibrahim Mavumbi akawaongoza baadhi ya waumini wa Kiislamu, lakini kubwa zaidi akisisitiza swala la umoja miongoni mwa Waislamu ambalo linaonekana kutetereka na kuwagawa kiasi cha kushindwa kukaa pamoja na kujipangia mipango ya maendeleo.
Jambo hili lisiishie leo, ni jambo ambalo lazima liwe endelevu, lakini pia ni hatua ya kuiunga mkono serikali yetu.
Iwe endelevu kabisa, sisi sote tuwe pamoja, hamna istikama, BAKWATA nani, katika mambo yoyote yatakayotokea Tabora katika inahusu jumuiya, tushikamane.
Miongoni mwa mambo waliofanya kama sehemu ya maadhimisho hayo ya miaka 50 ya BAKWATA ni kuchangia damu, zoezi ambalo limefanyika katika ofisi za makao makuu ya BAKWATA Tabora.
Ni mazoezi yanafanyika kupelekea kumbukumbu ya miaka 50 ya baraza. Baraza linajitathmini. Kujitathmini ni miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aidha, katika hatua nyingine, Sheikh wa mkoa wa Tabora Alhaji Ibrahim Mavumbi aliongoza jopo la waumini wa dini ya Kiislamu kutembelea katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kwa ajili ya kuwajulia hali wagonjwa.
Tuendelezeni hili jambo liwe ni mwanzo wa kuendeleza harakati za kuja kuwazuru wagonjwa na kuwaona. Na hili nafikiri kwamba ni kituo cha kwanza cha kuziunganisha taasisi zote, kwa sababu jambo hili halina taasisi maalum. Jambo hili ni letu wote Waislamu, kila mmoja ni mgonjwa mtarajiwa.
Shughuli hii ya maadhimisho ya BAKWATA, Waislamu wa Tabora wakahitimisha kwa kupanda miti, wakiunga mkono juhudi za serikali katika kuyatunza mazingira. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naam, wakati sasa basi tujue hali ya hewa ikoje kwa utabiri ambao unaletwa na Mohamed Salim.
Naam, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Maeneo mengi ya nchi usiku huu yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua, isipokuwa tu katika maeneo machache, nayo ni pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, ndiyo maeneo ambayo yatasalia kuwa na hali ya ukavu kwa usiku huu, lakini kiujumla maeneo mengi ya nchi tunatarajia hali ya mvua. Kesho katika pwani ya kaskazini, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua katika maeneo mengi ya ukanda huu, huku mvua hizi zikiwa ni Mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Dar es Salaam bado hali ya joto itaendelea, mbali na kwamba kutakuwa kuna vipindi vifupi vya mvua ambapo kiwango cha juu cha joto kitafikia nyuzi joto 34. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda huu ni hali ya kawaida kabisa kuwa na mvua kipindi hiki cha tukiwa tunaelekea katika sikukuu za Christmas. Maeneo haya yatakuwa na hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi ya ukanda huu na vipindi vifupi vya jua, huku tukiona Shinyanga viwango vya joto vikiporomoka kwelikweli. Utakumbuka kwa siku kadhaa na majuma kadhaa kilikuwa ni 33, lakini sasa kimeporomoka mpaka nyuzi joto 26. Na maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua vile vile zitakazoambatana na ngurumo za radi. Hebu tuangalie katikati mwa nchi, Singida, Dodoma pamoja na mji kasoro bahari, hali inayotarajiwa kwa muda mrefu. Maeneo haya yamekuwa na ukavu, lakini sasa tunaona mvua zimeanza na ni mvua ambazo zitakuwa zimeambatana na ngurumo za radi. Maeneo ya nyanda za juu kusini pia kuna hali ya mvua ambapo mvua hizi zitakuwa na ngurumo za radi, lakini kuna baadhi ya maeneo watarajie kuliona jua kabisa, kama hapa Mbeya pamoja na mkoa wa Ruvuma. Maeneo haya yatakuwa na hali ya mvua na ngurumo za radi bila kutarajiwa kuonekana vipindi vya jua. Na kwa pwani ya kusini, maeneo haya yatakuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku Lindi wenyewe wakifanana na Dar es Salaam, kwani hali ya joto pia huko inatarajiwa kuwa kali, ambapo nyuzi joto zinatarajiwa kufikia 34. Endelea kufuatilia taarifa hizi za tabiri ya hali ya hewa kupitia vipindi vyetu mbalimbali hapa kupitia Azam TV. Mimi ni Mohamed Salim.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira na wanyamapori WWF limeweka mikakati ya makusudi kuwalinda wanyamapori aina ya faru walio hatarini kutoweka katika hifadhi ya Selous kutokana na kuwindwa na majangili. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
Noah Sitati ni mtaalamu wa wanyamapori kutoka shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira na wanyamapori WWF. Anasema katika mafunzo hayo ya wanahabari wa mazingira wilayani Bagamoyo mkoani Pwani kuwa katika kuunga mkono jitihada za serikali kutunza mazingira na kuhakikisha wanyamapori kutotoweka, wameweka mikakati kuongeza eneo la wanyama hao kuzaliana.
Kwa sasa hivi faru ni wachache, lakini eneo ambayo iko na potential ya faru ni kubwa mno. Hakuna sehemu katika ulimwengu ambayo imetengwa kwa area ya faru kama Selous Game Reserve. Eneo takriban 50,000 square kilometers.
Baadhi ya wanahabari walioshiriki mafunzo hayo wanasema semina hiyo ni muhimu kwa kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu mazingira na namna itakavyoboresha taaluma yao.
Mara nyingi tunafikiri masuala ya mazingira watu wanaelewa, kwa hiyo hatuandiki sana, lakini vile vile tunapoandika wakati mwingine hatuzingatii kwamba tunataka kufanya nini, tunataka watu waelewe nini. Kwa unakuta habari za mazingira pengine hazipewi nafasi kubwa kwenye magazeti na vyombo vyetu vya habari au zinatupwa kabisa.
Ni kwa sababu tunajua kabisa kwamba vyombo vya habari na waandishi wa habari ni kiunganishi cha muhimu sana kati ya sisi tunaotekeleza shughuli za uhifadhi, lakini pamoja na wananchi ambao ndio wako kwenye haya mazingira, ambao ndio wana nafasi kubwa ya kuharibu mazingira, lakini wao pia ndio wenye nafasi kubwa ya kutengeneza na kuhifadhi mazingira.
Kwa mujibu wa ripoti ya TAWIRI nchini zinaeleza kuwa idadi ya faru nchini imepungua kutoka faru 10,000 kwa mwaka 1970 mpaka kufikia mwaka 2018 kubainika kuwa na faru chini ya 200 kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini. Mohamed Mwaya, Azam News.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameonyesha kutoridhishwa na utafiti maalum juu ya matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili, jambo linalochangia kutokuwepo kwa utafiti sahihi wa watumiaji fasaha wa lugha hiyo. Kutokana na hilo, Rais Shein amewataka watendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar kuhakikisha wanatilia mkazo suala la utafiti wa Kiswahili visiwani humo ili kuimarisha lugha hiyo. Naima Haji na taarifa zaidi.
Dr. Shein ameyasema hayo wakati akizindua kongamano la pili la kimataifa la Kiswahili visiwani Zanzibar ambalo limeshirikisha nchi zaidi ya 6 duniani. Amesema suala la utafiti ni suala muhimu, hivyo kupitia bajeti ya mwaka 2018-2019 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetenga jumla ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kufanywa kwa utafiti mbalimbali ikiwemo wa lugha ya Kiswahili.
Tafiti zitakazofanywa zitachangia sana kutoa maarifa mapya kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili na kujifunza matumizi fasaha ya lugha yetu hii. Hali hiyo itapunguza kama sio kumaliza kabisa tatizo liliopo la kulazimisha kutoa misamiati tu bila kurejea katika usuli wa lugha yenyewe ya Kiswahili.
Hata hivyo, Dr. Shein akavigeukia baadhi ya vyombo vya habari vinavyobadilisha matamshi ya lugha ya Kiswahili katika vipindi vyao mbalimbali na kuvihimiza vyombo hivyo kufuata misingi ya utangazaji wa lugha ya Kiswahili fasaha pasi na kupotosha umma.
Sasa maswali maneno haya ya Kiswahili wengine wanaharibu, baada ya kukiendeleza wanataka kuturudisha nyuma kwa kutoa maneno ya kwao wenye na hamnayo.
Shabaha kuu ya kongamano hili ni kujadili fursa na changamoto za uchapishaji wa miswada ya vitabu ya Kiswahili.
Nao washiriki wa kongamano hili wamesema kufanywa kwa kongamano hilo kutakuwa ni chachu ya kuikuza na kuiendeleza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi.
Wakifanya kongamano hapa, wakianza kuyachambua maneno, wakajua umuhimu wa lugha na vijana wakapata kusikia, basi ndio wataweza kufahamu Kiswahili.
Mwandishi anapoandika na ikiwa haeleweki vizuri katika maandishi yake, publisher au mchapishaji anamsaidia, anamuongoza na anamsahihisha.
Na umuhimu wa kongamano hili katika kukuza na kutangaza lugha ya Kiswahili katika maeneo mbalimbali, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameliagiza Baraza la Kiswahili Zanzibar kuhakikisha linafanya kongamano kama hili kila mwaka. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Wakazi wa kijiji cha Ikisa katika halmashauri ya mji wa Njombe wamewajia juu viongozi wao kwa madai ya kuuza maeneo ya kijiji bila ya kuwashirikisha wananchi, huku pia wakilalamikia kutokuwepo kwa taarifa sahihi zinazohusu malipo ya viwanja vilivyouzwa. Emmanuel Kalemba amefika kijijini hapo.
Madai ya wananchi hawa ni kutaka uwazi kuhusu eneo la kijiji jirani na mahali palipojengwa zahanati, kwa kile kinachoelezwa kuwa ilikuwepo kamati ya huduma iliyokuwa inashughulikia viwanja na baadaye ikaonekana kuwa na dosari. Ndipo wanakijiji walipounda kamati ya mpito iliyopewa jukumu la kuhakiki viwanja, ambayo imebaini kuwepo kwa ukiukwaji katika uuzaji wa sehemu ya viwanja.
Kwa amri ya kwanza tuambie zitatengwa kwanza ekari 5. Kabla ya matumizi yote utaitwa mkutano kama huu, eneo kama takalobakia, wananchi mtaamua tufanye nalo nini hilo eneo baada ya eka 5 hizo kufanya nini? Kutolewa.
Mtendaji Odwa alivyobadili Ndunguru hapo ndio aliyeharibu haya mambo yote yakaharibika.
Haya matumizi hatukubaliani nayo tena. Matumizi hayo ya kwenu. Sisi tutakapoenda tutakagua silipu humo ndani za viwanja 42 tulizopima.
Kwa mujibu wa kamati ya mpito iliyokuwa na wajumbe 6 iliyoundwa kwa ajili ya kuhakiki na kudhibiti viwanja, imeeleza kuwepo kwa viwanja 42 ambavyo kati ya hivyo viwanja 16 ndivyo walivyohakiki kutiliwa saini, vikibakia viwanja 26 ambapo baadaye wamebaini viwanja vitatu vimeuzwa bila kuwepo makubaliano.
Hizi ni nyakati za uwazi na ukweli ulivyo. Mtazungumzia wapi? Nyi wa Tanzania mtazungumzia wapi?
Hapa hapa.
Tukifichana fichana ndo tunatengeneza donda linakuwa kubwa.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Ikisa Atufwage Msigwa, ambaye ameanza kufanya kazi kijijini hapa kukiwa tayari kumetokea kwa changamoto hiyo, amewaahidi wananchi kuketi pamoja na kamati iliyoundwa ili kubaini kilichotokea na baadaye kuwarudishia majibu wananchi.
Kama watu waliyekabidhi ofisi kwangu, mimi kinachofuata hapa nafuata kile ambacho nimefanyaje, nimekikuta, kwa sababu cha nyuma mimi akinihusu, unaelewa? Manake hapa mimi ningeclash kwamba hiyo taarifa naanzia nilipokikuta mimi, lakini ili kulimaliza, unanielewa? Tukutane hiyo kamati, hata kama ikuvunjwa, hata kama ina madeni vile vile, tutakaa tudiscuss pamoja na kamati iliyohusika.
Kijiji cha Ikisa kipo katika kata ya Uwemba, Tarafa ya Igominyi katika halmashauri ya mji wa Njombe. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Mradi wa ujenzi wa barabara 8 zenye urefu wa takriban kilomita 13 kwa kiwango cha lami katika manispaa ya Kigoma Ujiji umesimama kwa wiki kadhaa wakati huu wa mvua, kiasi cha kuzua maswali na manunguniko kutoka kwa watumiaji. Ujenzi wa barabara hizo umetengewa shilingi bilioni 18.6 kama anavyotueleza Jacob Ruvilo.
Ni harakati za madereva kutafuta upenyo kufuatia barabara nyingi zinazotengenezwa kutopitika kwa urahisi. Hii inafuatia mradi wa miezi 15 kujenga barabara kwa ufadhili wa Benki ya Dunia ambao ulianza Julai 30 mwaka huu. Ni takriban miezi 4 imepita. Kusimama kwa ujenzi kwa wiki kadhaa kumefanya baadhi ya watumiaji kuhoji kwa nini wasingeanza ujenzi wa barabara chache ili kutoa mwanya maeneo mengine kutumika, tofauti na walivyojenga barabara zote ambapo kutokana mvua ujenzi umesimama na kuzua shida kwa watumiaji na hata wenye makazi wana hofu kubwa kuingiliwa na maji.
Isitoshe hata ajali zinatokea kutokana na ufinyu wa barabara ni ndogo. Gari kubwa kama hizo hapo inapopita katika barabara kama hii hapa inaweza kujikuta inadondoka ama kutuletea chochote tu kitu ambacho ni madhara.
Mimi kitu ambacho kingefanyika kwanza, kabla ya kupasua pale ambapo wanataka watengeneze, wangezilevel kwanza zile barabara mbadala ambazo inatakiwa tupitie sisi.
Ukitazama hapa barabara yetu ina mashimo, vyombo vyetu vinawahi kufa. Kwa mfano bajaji hapa zinaua vipipi, slider na vikombe.
Kwa mujibu wa mhandisi wa ujenzi Manispaa Kigoma Ujiji, Mhandisi Wilfred Shimba, hatua za ujenzi zimefikia changarawe ambapo hawawezi kuendelea wakati huu wa mvua.
Swala la watumia barabara wakati wa ujenzi unaendelea, hilo tumelizingatia na kuna marekebisho baadhi mengine yanaendelea kufanyika ili ujenzi usiwaathiri watumiaji wa barabara na hasa na majengo na nyumba ambazo ziko jirani na barabara.
Tangu mwaka 2013 hadi sasa Benki ya Dunia imefadhili barabara za kiwango cha lami kwa Manispaa Kigoma Ujiji takriban kilomita 11, na kukamilika kwa barabara hizi Novemba 2019 kutafanya takriban kilomita 22 kuwa zimefadhiliwa na Benki ya Dunia katika mradi wa kuweka mji katika mpango mzuri. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Sekta ya utalii nchini inatarajiwa kupaishwa zaidi na kuwepo kwa mashindano ya kwanza ya dunia ya ulimbwende kufanyika hapa nchini liitwalo Miss Journalism World, ambalo walimbwende kutoka mataifa 16 duniani watashiriki. Waandaaji wanasema fursa hiyo ni ya kipekee, kwani mashindano hayo yatakayofanyika Arusha Jumamosi hii yamebeba ujumbe wa kuifahamisha dunia juu ya vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana Tanzania, hasa kutokana na kuwa ndio nchi mwenyeji. Ramadhani Mvungi ameshuhudia maandalizi ya shindano hilo la dunia.
Kambini kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya kufanyika kwa shindano hilo la kidunia, waandaaji wanasema mbali ya kuhamasisha utamaduni wa amani na ushirikiano wa kimataifa, Miss Journalism World itatoa fursa kwa mshindi wa kwanza kuwa balozi wa mlima Kilimanjaro na hivyo kuzidi kukitangaza kivutio hicho.
Miss Journalism ni shindano la kwanza lililobuniwa Afrika na shindano la saba kwa kubwa duniani, na kwa sasa hivi nategemea kufanyika tarehe 15 ya Jumamosi ijayo hapa Arusha. Na dhumuni ya shindano hili ni kuunganisha tasnia ya habari na urembo katika dhumuni la kuhamasisha utamaduni wa amani duniani na ushirikiano wa kimataifa.
Walimbwende wanaonekana kujawa na matumaini ya kuwakilisha vyema mataifa yao, lakini kwa upande mwingine waandaaji wanalia na ukata, kukiwa hakuna mdhamini yoyote mwenye tija, hususan kutoka taasisi za uhifadhi, licha ya shindano hilo kutajwa kushika nafasi ya 7 kwa ukubwa duniani.
Ni watu wenyewe tumejitolea, lakini pia tumejitahidi kuorganize hili jambo kwa faida ya nchi yetu.
Na fursa hii ni nzuri sana na tumepiga hatua kubwa sana kama Tanzania, kwa sababu ni fursa ambayo inatumika kutangaza vivutio vyetu, na ukiangalia ni mataifa mengi yamekuja, kwa nchi nyingi zinaangalia na kutazama vivutio vilivyoko ndani ya Tanzania.
Mbali ya mshindi wa Miss Journalism World kupata nafasi ya ubalozi wa Mlima Kilimanjaro, atakayeshika nafasi ya pili anatarajiwa kuwa balozi wa hifadhi ya Serengeti na watatu atakuwa balozi wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Wakuu wa shule za sekondari nchini wameagizwa kuwawajibisha kwa kuwachukulia hatua za nidhamu walimu watoro, ambapo naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mwita Waitara amesema takwimu zinaonyesha 14% ya walimu wa sekondari nchini ni watoro, lakini wamekuwa wakipokea mishahara yao kamili. Amesema hayo Dodoma, kama anavyotueleza Allen Silvery.
Akizungumza wakati akifungua mkutano wa 13 wa wakuu wa shule za sekondari na binafsi nchini, naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mwita Waitara akagusia swala la utoro kwa walimu na kulitolea maagizo.
Taarifa zinaonyesha 14% ya walimu hawapo mashuleni kabisa, yaani hawaendi shuleni. Ni walimu wapo kwenye register, kwenye payroll, mwisho wa mwezi watadai mshahara.
Katika hatua nyingine, Waitara amewatoa hofu walimu kuwa serikali inashughulikia malalamiko yao ikiwa ni pamoja na kulipa malimbikizo ya madeni yao.
Mambo ambayo kwa kweli ni kero za walimu kwenye ofisi ya TAMISEMI tuyamalize. Kero zote ambazo zipo za wahusu walimu kwenye ofisi ya TAMISEMI zimalizike. Na tumwambie Mheshimiwa Rais kwamba jambo hili sisi TAMISEMI tumemaliza, ila mwenzetu fulani amekwamisha. Mimi ningependa huu mzigo tuuvue TAMISEMI.
Mwenyekiti wa wakuu wa shule za sekondari za serikali na binafsi nchini TAHOSA Vitalis Shija katika mkutano huu akaweka bayana changamoto zinazowakabili walimu nchini.
Changamoto hizo pamoja na zingine zinachangia sana kudhoofu kwa ustawi wa umoja wetu. Hata hivyo, tunashukuru kwa ushirikiano mzuri uliopo baina yetu na serikali kiasi cha kutufikisha hapa. Tunaomba watu wote na mashirika yenye nia njema na elimu yetu kutuunga mkono na kutuchangia.
Mkutano huo utaketi kwa siku 3 mfululizo hapa jijini Dodoma ukiwa na lengo la kuwajengea uwezo wakuu wa shule za sekondari nchini na namna ya kuimarisha sekta ya elimu. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Naam, basi tumalize. Kuna mashindano, usijaribu kuingia na kushindana, hasa yanayohusiana na mambo ya kula. Maana kama mkishindanishwa kula chakula cha moto, kuna watu hawana shida, utafikiri midomo yao ina friji. Ila ile ya kula kitu kwa kasi ya ajabu ndio bab kubwa. Angalia hii.
Ana roho huyu mdomo wake.
Sema. Maana unabisha kila kitu.
Sijajua mdomo wake una nini lakini.
Haya, mashindano mengine hayo. Naam, tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Hela ya kulipa advance payment ya 15% ipo leo hata mkitaka kuchukua.
Baada ya kukwama kwa zaidi ya miaka 40, ujenzi mradi wa umeme bonde la mto Rufiji wasainiwa.
Mmiliki wa mabasi ya Muro akiri kutakatisha fedha, alipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 100.
Tohara inabidi iwe salama, izingatie taratibu za kitabibu.
Kijana mmoja mkoani Mara anusurika kifo kwa kupoteza damu nyingi, kisa tohara.
Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Na basi kwa nami Ivona Kamuntu.
Nami Charles Hilary.